Vinara wa muungano wa Kenya Kwanza wamesisitiza ajenda itakayoshughulikia maslahi ya Wakenya washikapo hatamu za uongozi baada ya uchaguzi wa Agosti ni kufufua uchumi. Kwa mujibu wa viongozi hao, mfumo ulioko kwa sasa umelenga kuwanufaisha mabwenyenye na kuwakandamiza Wakenya wa matabaka ya chini. Vinara hao wamesema hayo katika ziara yao ya magharibi mwa nchi. Kennedy Mureithi na mengi zaidi.
Sera za UDA zinalenga uchumi.
Baada ya msururu wa kampeni katika maeneo tofauti ya nchi, leo hii treni ya Kenya Kwanza ilifika katika kaunti ya Vihiga. Hii ikiwa ngome ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi, walikolenga kuuza sera za muungano wao mpya. Ni mara ya kwanza Mudavadi anarejea nyumbani baada ya kutangaza ubia wake na naibu rais William Ruto.
Nataka
Hapa viongozi hawa wakisisitiza uhusiano wao wa kisiasa ulikuwa katika nafasi murwa ya kutoa uongozi Agasti mwaka huu.
Mwaka huu sio mwaka ya viongozi, mwaka huu ni mwaka wa wananchi. Uchaguzi ambao tuko nao sio uchaguzi ya vyeo na mamlaka ya viongozi. Uchaguzi ambayo tuko nao ni uchaguzi ambao utamfaa mwananchi wa kawaida, mtoto wake apate ajira.
Mudavadi akitoa sababu za kumtema Raila Odinga wakati huu.
Mimi nimesaidia Raila, Weta amemsaidia Raila, lakini sisi tunauliza, na ni lini Raila atatusaidia sisi?
2013 Weta alisimama na yeye, kweli rongo? 2017 Weta alisimama na yeye, Musalia alisimama na yeye, kweli rongo? Asante niliyopata ni kuchapwa teke na kuambia toka kabisa. Sasa sisi tunasema hatutaki kubeba hasira, lakini tunataka kukumbuka yale yalifanyika ndiyo isirudiwe mbele.
Kadhalika waliendeleza mashambulizi yao ya moja kwa moja kwa Rais Uhuru Kenyatta, wakidai kuhusika kwake katika siasa za uchaguzi kunatishia uwazi na uhuru wa uchaguzi huo.
Na tunataka tuulize Uhuru, kama wewe unasema kabisa wewe haujaenda kuuza Azimio Mount Kenya, hajaenda.
Ati wanapanga ati wapatie Raila aende miaka 10, alafu deputy president wa Raila ambaye Uhuru atapeana tena aende miaka 10. Ati sasa nyinyi Waluhya mtaingia kwa serikali baada ya miaka 20 bana. Mnataka kungoja miaka 20 ama mnataka tuingie kwa hii ya saa hii?
President Uhuru Kenyatta, please do not attempt to succeed yourself, either through directly yourself as Uhuru Kenyatta or through another faceless character, a project of deep state.
Mwaka wa 2002 mimi nilibeba project ya Uhuru, Ruto akabeba project ya Uhuru. Tulianguka na hiyo project ama hatungeanguka? Si tulianguka? Si tulianguka? Sasa sisi tunauliza Uhuru, wewe kama unajua tabu ya kuwa project, mbona unaletea Wakenya project?
Sisi hatutakubali kama Kenya Kwanza kukubali rais anayeondoka ambaye tunamheshimu kulazimisha Wakenya kuchagua yule mtu anataka. Hiyo hatuwezi kukubali, kwa sababu kila Mkenya ana hiari ya kuchagua yule anapenda.
Kennedy Mureithi, NTV.